Kishagi, kwenda kumwaga pombe, kwenda kuangalia ni akina nani wanapika pombe, kwenda kuangalia ni chiefs wa gani wanafanya mambo ya pombe. Kazi yako ni kutumwa kwa mazishi, watu wakiaga, wewe ndiye unatumagwa. Hakuna hata siku moja utajikuta ati unatumwa beyond huku Kenya. Ule anatumagwa ni mwenye anaitwa Mudavadi. Juzi juzi tu uliona akitumwa Zimbabwe na ukaona tu ni kawaida. Juzi juzi tu uliona wakati wa summit hii ya environment huku KICC, ulijionea na macho, na nikakwambia haki, wewe uko gizani kama mtu hajielewi. Kwa nini hauangalii uone Ruto na Raila kuna vile waliongea, lakini wewe juu hutakagi kuambiwa, utajikuta kwa mataa, sijui nani atakutoa. Na mimi nikiwa Uhuru, unaweza niangalia uone sijui kitu ninasema. Wakati baba alienda, mi nashukuru Mungu sana. Ni kwa sababu gani? Mungu alimfanya aheshimiwe. Watu wa US, UK walisema ni lazima baba akuwe kwa hiyo mkutano. Kwa nini Ruto huwezi ukatoboa bila baba Raila Amolo Odinga? Na mwenye umebakisha sasa ni Uhuru Kenyatta. Kwa nini nikufiche Uhuru Kenyatta? Na nikakwambia tafuta familia ya watu watatu, ukaona kaa ni mzaha kama naota. Sasa asanti kwa sababu umetafuta baba, na nataka mumheshimu ipasavyo. Sio ati akikuja hapo muwe mnamtukana vile mnataka, vile mnataka. Hata hao wengine akina Mwangi wa Iria, akina wote wenye wako Mount Kenya na wenye wanafanya kazi accordingly, wenye wanatetea wanyonge, ni lazima wakuwe hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya kesho yetu, kwa sababu hawa watu tunawahitaji. Angalia sasa baba Raila Amolo Odinga vile aliingia, aliingililia kwa gate ya mapresident wale wengine. Is he not a leader? He is. Wewe Rigathi ulijikuta wapi? Si ulijikuta tu kwa gate, wewe ndio ulikuwa unakaribisha watu. God one. Si hata wewe ungejita kamkutano ujiuliza nini? Na huku wafahamishwa na Ruto kama baba anakuja. Kwa nini hungefahamishwa? Ruto aliona acheze kama yeye. Na before niendelee, Rigathi, jitayarishe, mambo ni matatu. Either uheshimu baba Raila Amolo Odinga wakiwa na Ruto hapo, ama uchukue mizigo urudi ushago, ama uhame hii nchi. Kwa nini? Kwa sababu Raila Amolo Odinga ni lazima akuwe kwa hiyo government. Angalia wakati wa Kibaki, wakati walishikana na Raila, mambo ilifanywa hapo kiboko yao. Angalia Raila wakati walishikana na baba na Uhuru wetu Uhuru Kenyatta, mambo ilikuja soa, ukaona mpaka barabara ilijengwa, mambo Uhuru amefanya maajabu. Hata zile projects Ruto anaenda kufungua ni Uhuru amefanya, lakini nasikiaga vibaya sana. Wewe Rigathi, ukiangalia Raila na macho baya, lakini ile ulikuwa umepangia Raila, wewe ndiye itakukuta mchana peupe watu wakiangalia. Kwa nini? Ni kwa sababu Raila anapendwa. Ni wewe tu ulikuwa unasema haumpendi. Mimi wakati ulikuwa kwa gate, kwa mlango ukikaribisha watu, baba akaingia. Mimi ni huko unajua ni akina nani, lakini hawa bodyguards wako wakati walikuja wakakwambia ni Raila, ulisikia kuanguka, lakini hukuanguka. Ulikuwa umetumwa na Ruto uende usimame hapo, na alikuwa anajua baba anakuja. Mimi nikagojea, ukakuja ukamsalimia. Kwa nini haukutoa suruali vile ulikuwa unasema uwekelee kwa kichwa? Kwa nini hukutoa nguo vile ulisema utafanya? Haki God one, unless usikie vile sasa baba anasema wakiwa na Ruto hapo, hakuna kwako kuzuri, mpaka imeenda to an extent. Huyu Ichung'wah mwenye walikuwa anajigamba akisema sijui nini, ameadmit nini from Ruto vile aliambiwa ni lazima ukae hapo kwa partisan, na ninataka Raila mfanyie 1 2 3, na sio ati nini, ni wewe hujajua ni nini imefanyika. Obvious handshake ilifanyika kitambo, ni wewe sasa hujui, na ni kwa sababu ya vile unakuaga haki ulisaliti Mount Kenya, ukatoka huku Godwan ukabeba Ruto mkaenda mpaka ati mna kampu Mount Kenya. Anakusoma from A to Z, anajua weaknesses zako, the same same weaknesses ndizo atatumia Ni kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko wale wengine, kuliko wewe. Wale wengine kama wewe ni kubwa kuliko Ichung'wah, ni kubwa kuliko Ndindi Nyoro, ni kubwa kuliko Moses Kuria. Na uliona tu juzi juzi Moses Kuria wakati alistuliwa na Ruto, uliongea, hakuna mtu hata Mkikuyu mwenzenu aliongea hata mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa ni lazima mfuate amri. Wacha hivyo, Ruto ni lazima angejifanya mzuri sana wakati wa kampeni ili aweze kumshika, ili ajue ni wapi ataanza na ni wapi atamalizia. Na mgoje muone ile kiboko mlipopagia kina Raila wakiwa na Uhuru, ni nyinyi kitaangukia. Kwa nini? Mtaona tu very soon. Haki nasikiaga vibaya sana kuona ati Mount Kenya walikuwa wanakutarajia ati wende ati wasaidie mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, ati saa hii makadamia nazikuta kwa barabara, watu wananunua kama sukuma kwa barabara tu. Kitu ilikuwa gold, ati hizo vitu zilikuwa cash crops. Na nikasema tena ati haki kahawa ilikuwa wakati wa Uhuru ilikuwa imefikisha 120 shillings. Wakati Munya alikuwa minister wa CS wa agriculture, na ukaendelesha vizuri mambo ya kahawa na majani na maziwa na makadamia. Saa hii niliona haki huko Nyeri watu wanang'oa kahawa. Kwa nini? Wameangalia wakaona sasa vile mliwahidia hakuna kutimiza, unatimiza. Kazi yako tu ni kuambia tu na mdomo Ruto nani Rigathi. Na unaona kama ni Ruto anafanya maendeleo na huku kwingine Mount Kenya wamebaki nyuma. Nikasikia vibaya sana ade nani jana usiku napigiwa na watu simu wa mama wenye hawana mabwana zao, wenye wako na watoto shule, wananiambia Uhuru, si utusaidie vile tutafanya watoto wangu waende shule. Mimi nawauliza, mnakumbuka vile mliambiwa mchague Baba Raila Amolo na Uhuru Kenyatta, mnakataa. Wengine wananiambia haki, hawakujua vile kulikuwa kunaendelea. Kwa hivyo Rigathi, haki ulipotosha Mount Kenya, saa hii hiyo kilio wanalia, God one itakufikia na utavuna ile ulipanda, utavuna peupe watu wakiangalia. Haki nilisikia vibaya kuona ati jana mama mwingine walikosana na kijana wake juu wakati wa election 2022, ati huyo kijana aliambia mamake, mama, si tuchague Baba Raila Amolo Odinga ni kwa sababu Uhuru Kenyatta hawezi akatupotosha. Huyo mama akamchapa na wakakosana. Jana ndio waliniita wakaniambia kuja tu uongelee, kuja. Huyo mama akaniambia kuja uongelee kijana wangu juu tumecreate enmity between me and my son. Mimi nikawaita na wakarudiana, lakini nikaambia huyo mama, angalia vile nchi imekua. Akaniambia hata hataki kusikia mambo ya Ruto wakiwa na Rigathi. Kwa hivyo Rigathi, haki vile umemess Mount Kenya, vile umemess Kenyans na mauongo mkiwa na Ruto, haki Mungu atamuona. Na mimi nikakuja kugundua hii machozi Ruto alikuwa analia mpaka anashikiliwa na bibi yake, ati anataka kuanguka. I think alikuwa analia akikumbuka vile wao wa Kenya wanakufa na yeye, na yeye anawapangia mabaya, anatakikia hii nchi kuikula yote. Ati jana niliona ati guy wakati wa summit ati kuna 1% ya carbon uliongeza watu warudi kwa mifuko yao ili wanyonye mpaka damu. Ruto, haki ustuki, ustuki. Na nikakwambia hata ukilipisha 100% tax, God one, hakuna pahali Kenya itaenda. Kwa nini? Hata wale wamekuzingira, sijui kama ni deni yao ulikuwa nayo tu, watakuwa wanachukua hizo pesa wanaweka kwa mifuko, hata wenye wako karibu na wewe. God one, haki sijui kama uko na advisors wenye wanakuadvise wanakuambia hapana, nchi inaendaga hivi. Na mimi kama ningekuwa wewe Ruto, God one, ningeweka kando hawa akina Ichung'wah na Ndindi Nyoro, niweke akina Rigathi kando, niite akina Uhuru Kenyatta, haki nimkalishe chini, niweke aibu chini. Juu saa hii Uhuru si yeye anasikia aibu, ni nyinyi. Weke hii aibu si chini, useme sasa Kenya ni kubwa kuliko watu wengine, watu wanne, watu watano. Uambie Uhuru Kenyatta, my brother, kuja hapa, nilikosea 1 2 3, na ni kwa sababu nilikuwa nafanya Campaign, ni lazima ningefanya makosa, ningefanya waingie box, ni lazima ningewapia nini mauongo ili wanisikie na wanipee ticket. God one, kuja tu Uhuru Kenyatta unionyeshe hapa tutaenda nini na nini. Na Uhuru ni kwa sababu najua ni mtu ako na utu, ni mtu mwenye ako na roho smart. Wakishikana hapo Uhuru Kenyatta na baba, God one, unaweza enda mbali, lakini nilikwambia kitambo ukakataa. Sasa mimi nitakusaidia aje? Na pengine unaniangalia mimi Uhuru, Ruto na Rigathi, mnaona huyu hawezi kufanya tufanye hawezi fanya tu step, tu nini tufanye 1 2 3. Pengine mnanidharau kwa sababu sijulikani kwa serikali yoyote hiyo yenu, but kesho ya hawa wanyonge, God one, sijui tutaenda wapi. Mambo imepanda. God one, watu wakasimamisha mambo ya hii tax ya 15 ya 16% na hii ya 1.5 ya housing levy. Haki mtu kama Okiya Omtatah, God one guy, Okiya Omtatah, Mungu akubariki. Ati ulichukua mizigo ya watu ukachukua tu na hukupeleka hii kesi kama ni politics, ulikuwa unatetea wanyonge. God one, Okiya Omtatah, hata kama judge wamekataa wakasema hiyo kesi ameidrop, usijali, kwa Mungu amefurahia na hiyo jambo. Kwa nini? Ni kwa sababu ulikuwa unaipeleka ukiwa na nia ya kutetea wanyonge na ukijua ati kama majudges watakusikia na hii kesi itakuwa sawa, lakini kukaenda vile kukaenda. Na nikwambia watu wengi walikuwa wanangojea ati sijui kesi ati haitaendelea, ati sijui jaji watakuja wa drop hii kesi. Nilikuwa hapa tu Mutembei, nikamwambia wananchi msifungwe macho. Hii kesi ni lazima itakuwa nini, itatupiliwa. Kwa nini? Kwa sababu obvious Ruto alinunua makoti yote. Kwa hivyo nikawaambia haiwezi ika drop hii kesi, ika drop hii mambo ya ati nini hii mambo ya bill, kwa sababu Ruto already alikuwa amesaini hiyo kitu na alikuwa ameanza kuifanyisha kazi. Kwa hivyo watu wangu, Ruto ni mtu anafanya kazi na kifua. Ruto ni mtu hataki kuona watu wakiendelea. Haki, niliona ati ulileta kagari kengine hapo ya kufunga watu macho. Hiyo gari, hebu angalia, ni mhasuru gani ataweza kubeba kununua hiyo gari? Hata kama ni kwa loan, hata kama ni kuchukua na loan, ni kufinyilia Wakenya. Kwa nini? Hiyo gari hata kama inatumia nini, God one iko na six, ni ya kubeba watu wanne tu. Kitambo gani atamaliza hiyo kitendo? Ama tu ni afike tu pahali ashindwe ili mchukue hiyo gari tena muuze. Haki hii Kenya, hiyo ndio mliahidia watu, lakini watu hawakusikia. Sisi Azimio tuliwaambia futeni hii njia, Uhuru akawaambia futeni hii njia, hamkusikia. Ngai Mungu tuonekanie na ututoe kwa hii shida tunapitia, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni kwa sababu Ruto na Rigathi mnanisikia. Haki hii Kenya tu mnaona hata kwenye mnaipeleka, na sio ati hamuoni. Good one. Watu watakuja wamuulize kwa nini mlifanya 1 2 3 na mtawajibu. Kwa hivyo mimi nikiwa Uhuru, Rigathi, jita mkutano ujiambie sasa ni lazima uadmit vile kunaenda. Ni kwa sababu gani? Wewe ulijitia kitanzi, ukaona Ruto ni kama mzuri sana hapo, ukampatia nini siri zako zote, ukamwonyesha ati Uhuru Kenyatta ni mbwa. Saa hii anauliza Uhuru wako wapi? Haki akuja anisaidie. Kwa hivyo vuna ile ulipata na ni hayo tu.